For them.
Kwa hivyo wacha tuwaombee.
Ndio hii sasa.
Your last question.
Swali lako la mwisho
Before my last question.
Alafu presenter ana akili.
kabla swali langu la mwisho.
Thank you so much, Pastor Ezekiel. So
Asante sana Mchungaji Ezekiel. Kwa hivyo
recently, there's been one of, I think, your former employees, I think his Biggboss, he said that he was a former music director for Pastor Ezekiel, and he came to Kenya Online Media, it's an online media, and he brought some allegations against you. So maybe would you love to respond to him? Would you want to comment something about the same? And I know before there were allegations about you, but you were cleared by the court about all of them. And the court said that Pastor Ezekiel is clean. But now this employee comes out and says some things about Pastor Ezekiel. Would you love to respond about the same issue?
Thank you. You are
Sikieni sasa, sikieni atakavyoanza kujibu.
Anasema hivi majuzi kulikuweko na madai kwamba kulitokea na mmojawapo ambaye alikuwa mwajiriwa hapo wa mtumishi wa Mungu ambaye alijitokeza hewani na kuleta madai fulani.
Kuna Mluya mwingine ana translate hapa mambo yasiyoeleweka. Akishamaliza kutranslate mtasikia majibu yake. Ndio mtajua kweli, nitawaelekeza moja baada ya moja, mtajua kweli naongea ukweli na sio mambo ya kutunga tu.
Sasa anauliza mtumishi, je, angeweza kujibu ama namna gani?
Nilikuwa nafanya mle kazi.
Angejibu akiwa anajua kwamba kulikuweko na madai mengine pale mbeleni kuhusu mtumishi wa Mungu yaliyompelekea kwenda kotini, lakini alisafishwa akatoka akiwa sawa kwamba hakuhusika. Lakini je, kwa hili amejibu ama ataweza jibu? Ndio swali la huyu.
Anybody is free to say anything about any servant of God.
Mtu yeyote ako huru kusema
Tuanzie hapo, tuanzie hapo. Anybody is free to say anything about servant of God. Maneno ya nani hayo? Mtumishi wenu feki. Mnaoniandikia comment kuwa sifai kujaji mtumishi wa Mungu, angalieni majibu mtumishi wenu aliyoyatoa. Sijui mnanielewa eti? Anybody is free to judge anyone. Sio tu anyone, any man of God. Sasa nyinyi mnaoelewa Biblia kuniliko ama kumliko Ezekiel, mumeshika Biblia kwenye kichwa mpaka mumekomaa, mmetia kutu. Mnasikia maneno yake? Kwa hiyo nisione mjinga fulani anapoingia kwenye mtandao anaanza kuniambia sifai kujaji, sijui kitabu gani kinasema vipi, sijui mlango wa gani, ukaja na dirisha la gani, sitaki hata milango, kaeni nayo wenyewe. Mimi nawaambia ukweli na ni ukweli mtupu. Tuendelee. Mmesikia alivyonijibu? Hapa kuna kani kama sijaifanya kazi kwake. Kama ningekuwa sijaifanya kazi kwake, si ungesikia akisema hapa. Lakini umesikia akitaja mimi sijaifanya kazi hapa. Umesikia former employee Biggboss. Na amekataa. Nikomeni nyinyi. Punda nyinyi.
Lolote kumhusu mtumishi wa Mungu yeyote yule.
But every person on the face of the earth has a spirit to judge whether whatever is said is true or false.
Lakini kila mtu chini ya jua ako na roho ya kumhukumu kwamba kila alichosema ni kweli ama ni uongo.
When I answer someone back,
Nikimjibu mtu,
Tuache hapo, tuache hapo.
why should I?
Je,
When I answer someone back, hawezi hata kutamka jina langu Biggboss. Anaweza akatapika nyongo. Hawezi hata kunitaja. Ina maana ananijua na nishafanya kazi mle ndani. Hawezi kunijibu. Siku zote naambia mimi nina mambo mengi. Mtu akifikiria kuwa yeye anataka kunichafua mimi ili nisiendelee kumwongea, mimi nina watu zaidi ya, yani nina vitu ndani zaidi ya 2000 vya kuongea. Ndio maana yake hawezi hata kunitaja jina, hawezi. Anasema tu someone, someone, someone. Amenizaa mimi naitwa someone. Sasa niite Biggboss. Shenzi sana.
Kwa nini nimjibu?
My character and my name and the God whom I serve knows everything. You should judge for yourself.
Tabia yangu na jina
You should judge for your what? For yourself. Hata kama Kiingereza sikifahamu, ikifika kwenye hiyo point najua vizuri karakta yake itafanya mtu ajue huyu ni mtu aina gani. So mimi karakta yangu kwake ambayo ninayoiona kwake, karakta yake ninayoona ni mtu ambaye sio mzuri. Ndio maana yake hata pia mimi sichagui wa kuniamini na sichagui ambao haniamini. Mimi nasema kwa ajili ya watu wapone. Kwa hiyo mwache mambo ya kijingajinga. Mimi leo nitakomea hapo. Mwache mambo ya kijingajinga. Sitaki na sipendi. Na nyinyi watangazaji, kama mna mambo ya kusema niambieni, niwaulize maswali. Mkayapeleke huko mimi mwenyewe, mkayapeleke. Ama mwambie waje wanichukue mimi, wanipeleke hapo kanisani, alafu niwaulize maswali mimi mwenyewe kama naweza.